Jeshi la polisi, lindeni heshima yenu kama jeshi la polisi. Huyu Samia mmempa cheo cha jenerali, hakimfai, hakimfai hata kidogo. Pia tungesema kwamba mtu kuwa rais sio atwikwe, yani apewe vyeo ambavyo hajavisomea, vyeo hivyo ambavyo yani hajui mipaka yake, hajui jinsi ya kuongea. Jenerali polisi inatakiwa hicho kitengo akitoe mtu usiokuwa rais. Ukiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania upewe vyeo, anavaa nyota kadhaa huku anawashinda nyie ambao mmesomea hivyo vitengo. Hicho kitengo akitoe. Kama ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania asimame kama rais tu, na akiwekwe kitengo, rais anapovunja sheria, kitengo fulani kinamtoa katika urais, kinamwengua, kinamchukulia hatua kali sana za kisheria, anaenda kufungwa bila kumuonea chochote, bila kumuonea huruma. Pia hawa marais wamekuwa ni wachumia tumbo sana, mafisadi, wanyang'anywe mali zao zote, mali zao zote bila kuwaonea huruma. Anasimama kizimbani. Ningeomba mahakama msimame kama wanasheria wa mahakamani. Hakimu, umesomea taaluma yako, umeisomea, usikubali kuendeshwa kama boksi tupu. Simamia sheria yako uliyoisomea, taaluma yako, usikubali. We mwenyewe huwezi kuingia kwa rais pale kumwambia rais, bwana hapa sio hivi. Atakwambia mimi ni rais wa nchi. Rais wa nchi anapokosea nchi yoyote ile anatakiwa kukemewa na kuchukua. Angalieni Korea Kusini, Korea Kaskazini. Ukikosea kama rais utatolewa madarakani, utataifishwa mali zako zote na Segerea inakuhusu. Kama ni kunyongwa unanyongwa tu dakika 0. Kama ni forever jela ni forever jela, bila kukuangalia usoni kwamba ulikuwa rais. Kuwa rais mtu mmoja, rais ni mtu mmoja. Usitake kunyea taifa nzima la watu milioni zaidi ya 60. We rais ni mmoja, usitake kutukalia kichwani sisi wananchi wa Tanzania watu zaidi ya milioni 60. Kuwa rais wewe sio Mungu. Wewe ni binadamu kama binadamu yoyote, kama mimi, kama nini. Tena wewe ni kama takataka tu barabarani. Rai yangu, sheria ziwekwe haraka iwezekanavyo. Rais kama Samia mpaka amemua Magufuli, anakuja kututisha sisi wananchi kwamba mimi general rais, si general polisi, si vitu gani, amiri mkuu wa jeshi. Wewe Samia ni amiri mkuu wa jeshi toka lini? Jeshini umeenda, unajua mafunzo ya jeshini wewe? Wanafanya mafunzo ya jeshini mpaka wanalia, wanajinyea, wanajikojorea. Wamekufa jeshi kwa ajili ya nchi yetu. Wewe lini umeenda kujifunza hata mafunzo ya jeshi? Lini, saa ngapi? Umetwikwa tu cheo, hicho cheo unataka kukiendesha. Mimi amri kuu wa jeshi, sijui vitu gani. Umtishi mtu Samia. Hayo maneno ungetakiwa umtishe mwanao Abduli mtekaji. Hawa wauaji. Kwa vile wewe ndio muuaji na mtekaji, unatisha raia wanaofanya maandamano bila kuwa na silaha yoyote. That is, yani hicho akikubariki. Jamani, tarehe 29 mwezi wa 10, mwezi ujao tarehe 29 mwezi wa 10 2025, barabarani kama kawaida yetu. Na mimi ningetegemea kabisa wananchi Huyu mwanamke mngeanza kumvamia huko kwenye mikutano, mngeanza kumfuatilia kwenye mikutano huko, hakuna kumkawiza. Asanteni.